Majibizano kati ya Mange Kimambi na Elizabeth Michael Lulu bado yameendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya Mange Kimambi kuripoti ama kutoa habari ya kwamba Lulu ana matatizo ya kiafya. Jambo zito sana kiukweli kumsingizia ama kumwambia mtu ama kuliweka public, kwa sababu unafahamu afya ya mtu ni kitu private. Aliandika kwamba Elizabeth Michael ana maambukizi ya VVU. Sasa hii ikawa ni story kubwa sana kiukweli, na Lulu naye akaja kuijibu kwenye peji yake ya Instagram na akamtaka Mange Kimambi kwamba afanye namna kupitia application yake watu walipie alafu wapime live. Kwa hiyo watu wao wanatazama live Mange na Lulu wakipima, au sio? Sasa hii ikawa ni issue kubwa sana, na Mange mwenyewe akaja kuandika tena kwenye peji yake ya Instagram kwamba by the way, ukienda sasa hivi hutaziona hizi posti, wote wamezifuta. Ameandika, ila mdogo wangu wewe, ninachokupendeaga una akili mwaya. Ndo maana enzi zenu wewe ulikuwa na moto kuliko wenzio, ila leo wenzio wote wameishia kulea vibenten, ila wewe umeula. Hapa kweli tutapiga hela, ila si unajua mimi huwa napenda kuwapa wasomaji wangu vitu vyenye uhakika. Hii ya kupima live haitowatendea haki. Si unajua siku hizi wanaojitreat na kunywa dawa vizuri huwa wanakuwa undetected. Yaani kirusi hakionekani kwenye vipimo mpaka aache kunywa dawa kwa muda fulani, ndo kirusi kitaonekana tena. Sasa labda uje Marekani tuishi wote na hakikisha hunywi dawa kwa miezi kama mitatu hivi, ndo tuingie live tupime. Mimi dada yako akili kubwa mwaya. Ila ujue nini, mbona hata sio mimi nilisema hiyo habari. Habari imetoka gerezani, sio kwangu. Mimi kama mimi siwezi ongea afya ya mtu na huku sijampima. Kingine kama nilivyosema kwa app, hilo gonjwa sio issue wala siku hizi. Watu wanaishi mpaka wanasahau wanalo. Dadako ni njaa tu ndo inafanya naandika habari kama hiyo. Nihurumie mwaya, sina mume mwenye jengo kubwa la redio ila ndani halina wafanyakazi wenye talent, wote wamekimbia, limebaki jengo tu empty. Alafu kwa nini tusingeshirikiana hivi kwenye picha za G wetu? Tungepiga wote hela, ila ukaacha wahuni ndo wale hela ya mtoto. Haya, natoa dau kwa dada G la milioni 3, negotiable. Anyways, huku kwetu ni saa 9 usiku, niruhusu nirudi kulala mdogo wangu. So aliandika hivi Mange. Lulu akaja kuijibu hii, aliweka kwenye peji yake ya Instagram. Alafu baada ya kuweka alichokifanya, aliandika tu, leo tupo hapa. Kwanza nimshukuru Mungu kwa siku hii njema, pili wazazi wangu, mume wangu, watoto wangu, ndugu jamaa na marafiki, na nyie wa Tanzania, mwisho dada yangu kwa kunijibu. Sasa sijui kama nilichoandika hakijaeleweka au mnanifanyia hila nisipate maokoto. Kwanza kabisa sijakubali wala kukataa tuhuma, ila nataka kipimo ndo kimalize hizo fununu. Alafu dada yangu, kwa nini unadhani mimi nataka kitoke negative? Unajuaje? Labda ndo naenda kukupa exclusive ya mapositive hapo. Umeniandikia vitu vingi, sijawahi kukuganda hivi. Hapa nimeona hela dada, fursa tusiiache, muhimu tupime mimi na wewe live. Alafu mimi nimeongelea vipimo tu, hayo mengine umeyatoa wapi? Mimi mbona sijawa personal hivyo? Hebu biashara hii iwe baina yetu wawili bwana. Najua ngumu kujikaza, ila jikaze bwana, tumalize biashara. So Lulu aliandika hivyo akimjibu Mange Kimambi. Mange naye akaja tena kwenye peji yake ya Instagram alafu akaandika, posti iliyopita niliposti misinformation na mimi sipendi kuposti misinformation kwa watu. Nina platform kubwa na nina responsibility ya kuitumia kutoa habari za ukweli. Sipendi kushindwa vita, ila ni bora nishindwe vita kuliko kuwapa watu wanaoniamini information ya uongo ambayo inaweza kuwa na madhara. Baada ya kuandika ile posti, kuna daktari kanifuata WhatsApp na kunielimisha. Baada ya hapo nimeanza Google na nimeconfirm alichokisema ni kweli. Ukinywa dawa vizuri za HIV viral load yako inakuwa undetectable, ila ukipima bado itaonyesha positive kama wewe ni positive. Ila undetectable wanaiongelea ni kwamba hawawezi tena kuona una wadudu wangapi, maana wameisha karibia wote. Dada yenu nikionaga tangazo kwenye TV wakitangaza hiyo dawa na huku wakitumia neno undetectable, basi nikajua wanamaanisha undetectable kwenye kipimo kile cha positive au negative. Kumbe wanamaanisha kipimo cha wadudu wangapi. My bad. Ni bora mnicheke kuliko ni spread misinformation na nikaacha kufanya marekebisho sababu ya pride. Hapo hapo pia kwenye ile posti niliona comments nyingi zinaongelea kuwa huko gerezani huwa kuna mchezo pia, wafungwa wanacheza na madokta, apewe cheti cha HIV na anakuwa anapewa dawa ili asitoke kufanya mikazi migumu. So yeye Lulu alichotakiwa kusema ni, dada yangu ndio nilikuwa nakunywa dawa gerezani, ila nilifanya ili tu wasinifanyishe kazi ngumu, ila sio kuongea as if habari yangu ni ya uongo. Sipendagi kuharibiwa kazi, yeye ange explain tu why ulikuwa unakunywa dawa gerezani. So yes, Lulu anaweza kufanya vipimo live na tukaujua ukweli. Haya mdogo wangu, niambie lini tuingie live ya subscription channel kufanya hiki kipimo live, ila nataka vijana wangu wawe na wewe hapo kwenye live kuhakikisha kipimo kiko valid. Na mimi pia nitapima, although mimi kwa macho tu, mtu akiniangalia afya yangu jibu analo. Watu wa app msijali, hamtopitwa, tutawarekodia hiyo live ya subscription channel na kuwaletea. Mange Kimambi baada ya kuandika hivyo, Lulu naye akaja kuandika post nyingine hapa. Aliandika kwamba sasa kama nikinywa dawa vizuri havionekani gerezani, wao walivionaje mpaka wakaanza kunipa dawa? Maana kule hupewi dawa mpaka upimwe. Uwe unahoji maswali kabla ya kuweka kwenye app, itakusaidia usionekane mwongo. Ningekupa namna ya kujua ukweli siku nyingine ukileta story ya namna hii, ila mwanasheria wangu kachoka kesi zangu, alafu mimi sijakata tamaa, sina. Nataka tu tupime mimi na wewe tupate kibunda chetu. Anyway, mi bado na kuacha ufikirie. Ukibadilisha mawazo niko hapa, tusiache hii hela dada. Achana na mambo ya milioni 3 ya dada G. Hiyo ni kikomaa na kile kisto changu kwa wiki naipata. We tupige hii ninayokuambia dada G na kupa bure kama nyongeza. So ni haya yanayoendelea kati ya Lulu na Mange Kimambi huko kwenye mitandao ya kijamii. Na sasa hivi ukienda kwenye peji zao za Instagram wote wamezifuta hizi posti. Hazipo tena, waliandika tu, baada ya muda mfupi kila mmoja akawa ameiondoa. So wamefikia hapo kwamba wanataka kwenda kupima live na watu washuhudie hicho ambacho Mange amekuwa akikisema, ingawa mwenyewe amekuja kuclarify hapo kwamba pengine alilishwa matango pori na vitu vingine, au sio? So una mtazamo gani kwa haya yanayoendelea huko kati ya Lulu na Mange Kimambi hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikufahamishe kwamba ni mtandao mmoja pekee ndio utakao kufanya uweze kuenjoy kutazama na kusikiliza story kama hizi kwa bando la bei nafuu, lakini pia ofa kibao ambazo huwezi ukazipata kwenye mtandao mwingine isipokuwa mtandao super wa Vodacom. Na sisi kama Vodacom tunasema kuna mtandao alafu kuna mtandao super wa Vodacom. Hivi unajua tofauti yake? Ngoja nikusanue. Mtandao unakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao super wa Vodacom leo unapata GB za kutosha. Hakuna tozo ukitoa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango cha chini ya shilingi 50,000. Na ukinunua bando kwa M-Pesa utarudishiwa hadi asilimia 15 ya gharama za bando. Upo hapo. Na ndio maana Vodacom ni zaidi ya mtandao. So kama bado hujajiunga na Vodacom, tafuta laini yako ya Vodacom leo hii ili uanze kunufaika na faida kama hizi ambazo zinapatikana kupitia mtandao super wa Vodacom. Sisi kama Voda tunasema mambo ipo huku. Subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine pia kila wakati.